Sasa nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi nina 200,000 leo kesho, yani sasa hivi au muda sio mrefu natoa hiyo hela, nataka niende Ulaya. Umenielewa? Kwa hiyo kama kuna mtu huyu ambaye anashughulikia mambo ya passport, visa, umenielewa, natoa hiyo hela, kila kitu kinakuwa sawa.
Sasa mimi nakwambia hela nishampa, na huyo jamaa baada ya kumuelezea kuhusu wewe kasema anakuja sasa hivi ili mambo yaishe.
Ndio.
Na uzuri wa huyo jamaa, huendi kwa mwenyekiti, huendi kwa mjumbe, mtendaji, diwani wala mbunge. Jamaa ananyosha kila kitu yeye.
Kwa hiyo hata bila passport unaweza ukasafiri.
Bila pasipoti kaka, unaondoka. Na yule jamaa ni maarufu, nchi yoyote ukitaka kwenda unaenda.
Kweli?
Mimi 200,000 shaenda kaka, nishampa, nasubiri kusepa.
Basi mimi natoa hiyo 200,000.
Sasa na jamaa mwenyewe cha kushukuru Mungu amerudi jana. Alikuwa South wiki nzima patikani.
South Africa
Na wiki ya nyuma alikuwa Canada. Kwa jamaa zululi zululi sana, yani akai sana Tanzania.
Hiyo nimeipenda kwa kweli. Kama ni hivi.
Gevas.
Kaka za saizi.
Salama.
Uko vizuri kakangu?
Na nani Gevas, tuzungumze kidogo maana ni safari za nini ziko namna gani? Vipi yule kijana? Mbona unaonekana nani wewe ambaye tutakiwa tutengeneze mazingira. Mazingira sio barabara, nimekuheshimu sana.
Kijana ambaye yani kijana ambaye nilikwambia anakupa 200,000 kwa ajili ya kwenda nje ya nchi, ndio huyu anaitwa Kamugisha.
Huyu ni nani?
Huyu ndio yule jamaa anaitwa Kalokola, ndio anahusika na mambo yote ya usafiri wa kwenda nje ya nchi.
Soka lini ndugu yangu umehusika na hayo mambo?
Wewe nakwambia karudi jana.
Sasa karudi jana huyu, mimi nilikuwa naye msibani Bukoba. Wewe si nilikwambia kwamba nimefiwa niko msibani? Ndio huyu nilikuwa naye. Haya wewe toka lini na lini umeanza kushughulikia mambo ya passport sijui safari za nje?
Sikia, Gevas, ndio maana kaambia swala la safari na watu wake. Unachonielewa?
Safari zina watu wake wapi? Toka lini?
Sasa mtu unakuja na mtu anatengeneza mazingira sio kujuana nini, sio vitu gani. Sasa wewe mbika nijua wapi?
Bwana mimi huyu namjua.
Sikia, sikia Gevas, sikia Gevas.
Huyu ni tapeli. Umenielewa?
Gevas nisikize.
Huyu ni tapeli.
Gevas.
Na kumbe ndo maana msibani juzi karewesha watu wote. Kumbe anapata hela za wizi huku, anakuja kijijini anajifanya.
Watu wamekunywa rubisi msibani.
Gevas nisikize. Mimi sijapenda.
So hujape.
Sasa ngoja naomba hela yangu kwanza mimi.